Nikesha nikapata simu.
Ukakuja kesha ukapata pesa from nowhere.
Noya, niko na simu.
Sasa hiyo uko na simu.
Hata wenye walikuwa wananidharau, walikuwa wananicheka, sasa hivi wanashangaa.
Simu ya pesa hii. Ukisikia nimeitana mkesha, usilale. Hata kama unatoka mbali, anza safari mapema. Karibu.
Altar.
Oh, sorry.
Kwa majina naitwa Hawa Hassan, natoka St. Peters. Jirani yangu Doreen ndo alinielekeza mahali hapa. Wakati nilikuja mahali hapa, hakika nilikuwa na shida mingi sana. Mzee wangu alikuwa amepotea kwa pombe, hali yake ilikuwa mbaya. Siku moja Doreen akakuja na mchanga, akapata mzee wangu amelala nje, alikuwa hali mbaya, anasumbuliwa na tumbo. Akaingia kwa nyumba akachukua mchanga, akaniambia nikoroge na maji nimpatie akunywe. Hakika nilifanya hivyo, kutoka wakati mzee wangu hajaigonjeka tumbo. Nikakuja kesha. Wakati
Hiyo ni kupitia udongo, mtoto mzee wako akapona tumbo. Hajawahi umwa mpaka wa leo. Kupitia udongo, udongo gani ya shamba lako ama gani?
Ya kutoka hapa kanisani.
Ya hapa. Ikasaidia mzee wako sasa hivi haumwi na tumbo.
Aumwi na tumbo.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Nikaendelea tu kukuja nikililia Mungu. Kwa nyumba matatizo ilikuwa mingi, kulipa nyumba ilikuwa ni shida, mzee ni pombe. Nikaendelea tu kukuja.
Ehe.
Hakika Mungu alitenda maajabu. Mzee wangu aliacha tu pombe.
Hata pombe iliachwa.
Aliacha tu kabisa, hata tu akisikia harufu ya pombe anatapika.
Leo utapike. Hata akisikia harufu ya mchawi, atapike mchawi haraka haraka.
Alikuanga hana kazi, alikuanga ni manamba hapa stage. Saa zingine akienda kupanga gari anapata 100 anarudi. Wakati niliendelea tu kukuja akapata gari anaendako siku mbili, hivyo hivyo mpaka maandiko permanent.
Sasa hiyo uko permanent.
Yako permanent.
Hata kama uko na wivu jikaze tu. Katika harakati ya kupiga makofi ukifurahia ya nyingine ya kwako inakuja. Ninaomba hata wewe utendewe hapa, uwe na kazi, uandikwe permanent. Beba kazi hapa.
Amen. Sasa kwa saa hii hakuwa analipia watoto shule, chakula hakuwa ananunua, saa hii ananunua chenye tunataka, anatufanyia, analeta.
Analeta.
Pombe aliwacha. Nashukuru hii madhabahu
Uzima, kufungiwa nyumba kuisha.
kabisa.
Umasikini kuisha.
Kabisa.
Kulala njaa kuisha.
Kabisa.
Uliza jirani uko na madhabahu, unayo madhabahu.
Alafu watoto wangu walikuwa wanaenda kwa majirani kuona TV. Nilikuwa nalia naomba Mungu, si usaidie hata mimi watoto wangu wakae chini kwa nyumba yao.
Uangalie TV kwa nyumba yako.
Sasa kuna wakati nilikuwa nimekuja tu kesha na Doreen mwenye ako kwa hoteli hapa.
Ule msichana wangu ule.
Siku tu nilitoka kesha, mzee wangu akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko town. Akanambia shemeji yako kuna zawadi amekuletea na nitakuletea mimi mwenyewe. Hakika kweli mzee wangu arudi usiku, ilikuwa kitu saa 2, akanambia wacha nende nikuletee zawadi yako. Shemeji yangu alikuwa amenunulia TV, amenunulia decoder, amenunulia kila kitu.
Sasa watoto wanaona news kwa nyumba yako.
Amen.
Wanawatch kwa nyumba yako. Ninaomba hata wewe leo uwe na ya kwako, uwe na ya kwako. Ya jirani leo hatuendi kwenda kwa jirani. Ubebe ya kwako, uwe nayo kwa nyumba yako. Sio barikiwe hapa.
Alafu ya mwisho nilikuanga nalia sina simu. Pastor, hakika nilikuwa natamani simu, nitaikuwa na simu kweli.
Haki mama, si umebarikiwa. Leo lete hiyo simu tuone. We, ndio hiyo kweli. Sio patoni.
Nilikuja kesha. Pesa ilitoka tu from nowhere.
Hii ni ya kesha sasa.
Nikapata simu.
Hii ni mkesha sasa.
Ndio, ni kesha. Nikapata simu.
Ukakuja kesha ukapata pesa from nowhere.
Nowhere.
Sasa hiyo uko na simu.
Niko na simu. Hata wenye walikuwa wananidharau, walikuwa wananicheka, sasa hivi wanashangaa.
Hata kama uko na katururu jikaze, jikaze upige makofi. Simu ya pesa hii. Ukisikia nimeitana mkesha, usilale. Hata kama unatoka mbali, anza safari mapema. Amen. Upuku mahali pa kukaa mapema. Anza mapema, usikubali kukaa nyuma. Anza mapema ukae mbele. Wewe unasikia mtu amekuja mkesha na akapata simu. Hiyo mkesha ni ya faida ama ni hasara? Si tukuje kwa mkesha leo milango yetu ikafunguke, milango ya utajiri ifunguke, upate pesa from nowhere. Ndio maana nimekuita mkesha, mkesha wa utajiri wa kupokea pesa tena. Ndio hizi sasa. Hakuna mtu aliyekesha hapa alienda hasara.
Hakuna mtu aliyekuja hapa mkesha akaenda hasara, na hakuna mtu anayekuja hapa kanisani anaenda hasara. Ndio maana huwa nawaambia don't plan to miss but plan to come. Hakuna mtu aliyekuja hapa ana shida akisema nataka kuongelesha pastor. No, matibabu yanapeana. Uniongeleshe usiniongeleshe, chochote unachotaka kiko hapa. Unatoka nacho vile unavyotaka. Ukitaka kubeba na gunia unabeba na gunia. Ukitaka kubeba kwa mkono unabeba kwa mkono. Inalingana vile unavyotaka wewe. Amina. Mungu akubariki mami.